Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mwana Mobeto Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inamwonyesha Hamisa Mobeto akizungumza kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, mahusiano yake na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Hamisa Mobeto amedai ya kwamba alikuwa yupo tayari kuolewa, kuwa mke wa pili wa Diamond Platnumz, kuwa mke wa pili wa Diamond Platnumz, jambo ambalo limezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video hii ni video ambayo inamuonyesha Hamisa akizungumzia mahusiano yake ya yeye na Diamond Platnumz ya kipindi kile, ya miaka ile kabla hawajaachana. Moja ya video ambayo walimwengu wamekuja kaandika maoni yao wakishangaa Hamisa Mobeto kwa nini alikubali kuolewa mke wa pili na Diamond Platnumz. Sababu ni zipi ambazo zilimfanya akubali kuolewa mke wa pili na Diamond Platnumz? Moja ya video ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa.
Tukaonana, tukadiscuss. So ilikuwa tu hiyo period hivyo, yani hivyo, and it happened.
Mpaka mkajikuta mmekuwa wapenzi tena.
Yes.
At that time alikuwa na nini, hukumuuliza vipi kuhusu Zari, mbona unataka kunidate na bado uko na Zari? Ulimuuliza? Na alikwambia nini?
Nilimuuliza akasema Muislamu anaweza kaoa wake wengi.
Na wewe ukakubali. Uko radhi kuolewa mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Yeah, hata kama ikitokea nimeolewa mke wa kwanza, then ikitokea maybe mwanaume anataka kuongeza mke mwingine, I'm okay with that.
You're okay with that?
Awe tu yani nijue reason na nini.
So you are willing to share. Ulikuwa tayari kabisa kushare wewe, kumshare Diamond na Zari na wengine. Ulikuwa radhi kabisa wakati uliporudi?
At that time, yeah, nilikuwa tu sawa. I can say kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakipitia. So hata nikideny now itaonekana sasa you did it already. Yeah.
All right.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Kalima Story naye pia amekuja akatia neno lake safi kabisa kulingana na video hii ambayo video inamuonyesha Hamisa Mobeto akieleza na akifunguka kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Kumbukwe Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss kipindi hicho, ameanza kumtongoza Hamisa Mobeto na ndivyo kama alivyozungumza pale, kwani alimuuliza kwa nini unataka utoke na mimi wakati uko na Zari the Boss? Lakini Diamond Platnumz alichojibu alidai ya kwamba Muislamu anaruhusiwa kuoa wanawake wanne, kwa hiyo mimi naweza nikakuoa hata mke wa pili. Na Hamisa mwana wa Mobeto alikuwa tayari kuolewa mke wa pili, alikuwa yuko tayari kuolewa mke wa pili, jambo ambalo limemfanya Kalima Story naye pia aweze kutia neno lake. Alikuja akasema kwamba oho, kumbe ulikuwa tayari kuwa mke wa pili kabisa, lakini wapi? Akaweka emoji za kucheka. Kumbe alikuwa tayari kuwa mke wa pili, lakini wapi? Haikuwezekana na wala hakitakuja kuwezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii kali jamani, hii kali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Diamond Platnumz sio wa kuoa, kumbe mlikuwa mna mipango mizito hivi. Oh. Ambiwa Diamond Platnumz alikuwa sio mtu wa kuoa, lakini kumbe walikuwa na mipango mizito sana, walikuwa wamefikiria mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ila jamani, Hamisa unatuchekesha kweli kweli, eti ulikuwa tayari kuolewa mke wa pili. Oh. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba jamani, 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 nitieni Zuchu anaitwa huku jamani. Jamani, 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 nitieni Zuchu anaitwa huku. Sio kuna ujumbe wake. Nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa Zuhura. Kama Diamond Platnumz alimwahidi atamuoa, basi kuna jambo la kujifunza kutoka kwa Hamisa mwana wa Mobe. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tayari maji ya jioni, tayari maji ya jioni, atakubali hadi kuolewa mke wa nne. Ambiwa huu Hamisa Mobeto tayari ni maji ya jioni, atakubali hadi kuolewa mke wa nne, ila maji tayari yameshakuwa ya jioni sana, karibu kuwa karibia kuwa maji mafu.
Sijui maji mafuni nini hiki jamani, akaweka emoji za kucheka, ila maana yake ni kwamba Hamisa umri umeshaenda, kilomita zimeshakata, kwa hiyo yupo tayari hata kuolewa mke wa nne, sio wa pili tu, yani yupo tayari kuolewa hata mke wa nne kwa sababu umri umeenda, uzee unamnyemelea. Kwa hiyo ukimwambia umuoe hata kama ni mke wa nne, basi atakuwa yupo tayari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe mlikuwa mnataka kumpindua Zari the Boss Lady, ndio maana wewe na Zari hazipatani. Naambiwa kumbe walikuwa wanataka kumpindua Zari the Boss Lady, ndio maana yeye na Zari the Boss Lady hawapatani, yani hawaendani, hawawezi kukaa chumba kimoja, hawawezi kukaa zizi moja. Huyu hapa akaja akasema kwamba yote hayo lakini wapi, haukufanikiwa hata kimoja. Yote hayo lakini wapi, unaambiwa hakufanikiwa hata kitu kimoja. Alitaka mtoto, mtoto wenyewe ndo magumashi hivyo, ndoa yenyewe ndo usiseme kabisa. Naambiwa yote hayo hakufanikiwa hata jambo moja. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, na nakusiandika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.